Chama cha Jubilee Kaunti ya Narok Alice Kering amepoteza kiti chake cha udiwani. Mahakama ya Rufaa imekubaliana na uamuzi wa Mahakama ya Juu wa kubatili uteuzi huo kwenda kinyume na sheria. Kesi ya kupinga uteuzi wa Kering iliwasilishwa na Josephine Seneiyo Torome na wa chama hicho cha Jubilee. Hii hapa taarifa hiyo kwa uketo.
Ni katika kaunti ya Narok ambako mwakilishi wadi aliyeteuliwa Alice Kering alipata pigo baada ya mahakama ya rufaa inayoketi Nakuru kukubaliana na uamuzi uliotolewa na mahakama kuu wa kubatili uteuzi wake. Ombi lililowasilishwa na mwanachama wa Jubilee Josephine Torome akisema kuwa Kering alikuwa mpiga kura wa kaunti ya Nakuru, hivyo basi hakustahili kuteuliwa kaunti ya Narok.
Mahakama ya Rufaa ya Kenya imetupilia mbali ombi la Alice Kering kujaribu kupiga appeal ama rufaa juu ya ile uamuzi ya High Court ya Kenya ya Narok ya Justice Gikonyo, ambapo walisema kwamba yeye alikuwa amechaguliwa kwa njia isiyo halali ahudumu katika bunge ndogo la Narok.
Josephine Torome aliyejawa na furaha baada ya uamuzi huo wa mahakama ya rufaa alishukuru mahakama kwa kutoa haki na kusema kuwa atatumia nafasi yake ili kuwawezesha wanawake kaunti hiyo kifedha, akiongeza kuwa ushindi huo ni wa wanawake wote wa Narok.
Kwa mahakama pia ninasema ni asante kwa sababu hii ni kuonesha kwamba kuna kuwa na uwazi kabisa wa mahakama. Ninashukuru mahakama ya Kenya. Ninasema wamama wetu tuamuke na tujitie nguvu, kwa sababu hii ni kielelezo ya kwamba hatuwezi nyakuliwa kitu ambacho ni chetu. Kwa hivyo mama yoyote kaunti yote ya Narok asijidunishe, ajue ako na haki ya kutetea wamama wengine.
Kufuatia uamuzi huo, Spika wa kaunti ya Narok Davis Dikir anatarajiwa kuapisha na kukabidhi mikoba ya ofisi kwa Torome huku akitangaza kubatilishwa kwa kiti hicho. Msonye Onesmus, Look Up TV.
Marekani sasa imeorodhesha kundi la Al-Shabaab kama